Unaelewa? Kama kule Vingunguti, kwa sababu nilikuwa nacheza mpira na Vingunguti. Naweza nikakaa nikashinda mazoezini, nisivute bange, nisisikie rosta, nisifanyaje, lakini nikirudi nyumbani, nyumbani vishawishi vingi. Unaweza ukapita maskani mtu akakuita njoo upige mbili, sijui vipi. Mtu huwezi kujizuia, basi unaenda unavuta. Ushaona? Yaani vishawishi pia vilikuwa vingi sana. Kwa hiyo nika hivyo hivyo najaribu kupunguza hivyo hivyo napunguza napunguza napunguza. Dakika mwisho tena ndo nikaja kabisa yani sivuti sana yani kwa siku baada ya kuvuta tano navuta moja au mbili zikizidi. Yes.
Sawa, maanake kama ukiwa mtu wa vitu hivyo, maanake marafiki zako kama ulivyosema ni masela na nini, wanaume, katika kukaa nao hawajai kukuletea zile za kukutaka labda kukutongoza na nini, nakwambia bwana wewe mbona mzuri tu?
Cha kwanza yani changamoto hizo mtu lazima upitie. Cha kwanza mimi niko na msimamo, yani masira, yani Vingunguti, yani Vingunguti, yani ukiuliza, yani Vingunguti ile ukiuliza kwamba nani ambaye kashawahi labda kutembea na Doni au Leila au hakuna. Mimi kwanza niko na misimamo yangu yani. Kwa sababu niko mimi mwenyewe najiona mtoto wa kiume. Na yeye mwanaume kuja kuniletea habari kama hizo sijui, yani tutagombana, yani tutakorofishana mpaka kesho. Ushanielewa? Yani mambo hayo mimi usiniambie. Kweli mimi niko natongozwa, lakini kukubali sasa ndo mbinde, yani ndo mtihani. Kwa kweli changamoto hizo nimekutana nazo nyingi tu, lakini hakubahatika hata mmoja ni kuwa na mimi. Na wala hakubahatika hata mmoja ni kunijua undani wangu yani. Hakuna alobahatika.
Nilipita mitaa ya Vingunguti, nilizungumza zungumza na watu kwa sababu story yenu ilikuwa kubwa sana. Watu wakasema ah, Doni, yani inaonekana Doni ni jina kubwa sana Vingunguti.
Ya, Doni tunasema naweza nikasema ni jina kubwa ama ni jina dogo kwa sababu mimi Vingunguti nimezaliwa mimi hapa. Kwa ina maana makuzi yangu ninapokuwa watu wananiona na watu wananijua. Sijui unanielewa? Ya, kwa mimi Vingunguti hivi maskani sawa, maskani napita, maskani tuseme nyingi wananijua. Sijui unanielewa? Yaani wananijua tu kwa jina, wananijua tu kwa hivi, yani huyu mtu ipo vipi, ipo mtu. Lakini hamna mtu ambaye ananijua kiundani. Ila kwa kweli ndio jina langu linaweza likawa maarufu kutokana na mwenyewe ambavyo ninavyojiweka. Sijui unanielewa? Japokuwa ndio niko sijui tomboy, lakini niko sio tomboy mchafu. Niko tomboy msafi yani. Mimi nipo lazima nisile lakini nivae nipendeze. Sijui unanielewa? Yaani mimi ninyime chakula lakini mimi ninunulie nguo, ninunulie viatu. Mimi napenda kupendeza kuliko chochote. Yaani napenda kupendeza balaa, napenda kuwaka. Yaani niko sio tomboy mchafu. Sijui unanielewa? Na hiyo pia inaweza kuwa sababu ya jina langu mimi kuwa linafahamika sana. Niko sio mchafu, afu sipendi uchafu.
Lakini kuna hizo stories bwana kwa Doni maarufu na nini na nini, wengine wakasema bwana Doni ni mkorofi, yani swala la kupigana ngumi nje nje, mkono zinatoka.
Hapana, yani mimi kama mimi sijai kugombana na mtu, ila nisha kutandikana na rafiki yangu. Nimepigana naye kama John Cena na nani Mayweather. Nimepigana naye bara hadi mambo tu kisa nguo sijui, mambo tu ya kitoto yani ya nyuma hayo.
Alikuzingua nini?
Ushanielewa? Huyo ndo niliwahi kupigana naye rafiki yangu, lakini kusema eti nigombane na mtu hivi au nikutukane, mimi sina historia hiyo kiukweli. Hata ukiuliza sina tabia mbaya kiasi hicho. Ushanielewa? Sijawahi kumtukana mtu mzima, sijawahi kuvunjana na mtu heshima. Mwenzako mimi Vingunguti yote mimi naishi, Vingunguti yote nikiamua mimi kuishi naishi. Yeye unanielewa? Kutoka naishi na mtu kirespect na naishi na mtu ambavyo yeye anaenda. Ushanielewa? Okay, utavonijia na mimi ndo nitavokupokea hivyo hivyo. Kwa mimi kila mtu niko naishi naye vizuri tu, mambo ya kupigana mimi sipo hivyo.
Sasa vipi kuhusu familia kama hivyo ambavyo unasema baba yako, ndugu wengine, wao walikuwa wanakuchukuliaje?
Kwa kweli yani tuseme mkono akiumia mtoto usiukate. Inabidi tu usafishe uendelee kuutumia. Mimi baba yangu kipindi chote hicho hakuwahi kunitenga wala hakuwahi kunikataa wala familia yangu. Yaani tuseme mimi wazazi wangu, yani ukoo wangu. Ushanielewa? Kutokana na nini? Mimi mazingira yale, hayo mazingira ya kiume nimeanza tangu nipo mdogo. Machezo yangu ya kiume, rafiki zangu wa kiume, sijui unanielewa. Kwa mimi familia yangu anaikushangaza sana na vitu hivyo. Kwa sababu mimi vitu vyangu hata kama vibaya bange sijui nini, nikuposi. Yaani navuta mbali na nyumbani. Sijui unanielewa? Kwa sababu mimi yani ambavyo nilivyozoesha mimi mzee wangu yani baba yangu alikuwa ananipangia chumba. Yani nilikuwa sikai nyumbani hivi na familia sijui. Mimi nilikuwa natafuta chumba changu, naenda kutafuta mwenyewe chumba, baba yangu ananilipia, nakaa mwenyewe. Ila nyumbani tu naenda kusalimia vipi. Na maana hata mimi ujinga wangu sijaufanyia, yani siwezi kufanya nyumbani. Hata mzazi wangu kaenda kuambiwa sijui mwanao kafanya hivi, kafanya hivi, huwezi kuamini kwa sababu nilipo ujinga sifanye nyumbani. Yani mambo ya kijinga nyumbani no. Ushanielewa? Yani nilikuwa nafanyia huko mbali na nyumbani. Yes.
Baada ya hapo sasa maisha ndo yakaenda, ukakutana na bwana mkubwa.
Maisha ndo akaenda hapo, nacheza mpira hapo ndo nakuja nakutana huyo na mume wangu kwenye mashughuli. Kaenda akanifuata bwana hivi na hivi moja mbili tatu, kweli tukawa chumba nini. Dakika mwisho akawa ameniambia mimi mpira niache, niachane na mpira. Kweli mimi nikaachana na mpira, Kwa naishi maisha mengine. Yes.
Nataka nijue angalau hata kidogo baada ya kukutana naye, kwa sababu Abasi ananiambia baada ya kukutana mlikuwa kama washikaji kidogo, alafu baadaye ndo mkaingiza masuala ya mapenzi. Mapenzi yalivyoanza ilikuwa rahisi kiasi gani kwako, mtu mgumu kama wewe labda nini, afu ukopo wanaume wanakuchukulia kama mwanaume mwenzao nao wanachukua kama wanaume wenzake, ililainisha vitu gani? Yani ilikuwaje kuwaje?
Kwa kweli niseme masiara, niseme uongo. Ndio tulianza kama washikaji, lakini mpaka tukafikia hatua ya kuwa yani wapenzi. Mimi kusema kweli Abasi ambaye ni mume wangu alikuwa ananishawishi na vitu vingi. Kwanza kuhusu sijui hela hivi, nikopo siwazi, sijui kuhusu yani vitu vidogo vidogo tu alikuwa ananishawishi navyo. Alafu ukiangalia katika maisha ya kweli mwanaume wa kawaida hawezi, yani hawezi. Sababu mimi niko navaa yani nguo, yani niko navaa nguo za bei, nguo 30,000, yani t-shirt 30,000, penti 30,000, kiatu 30,000, yani hivyo yani.
Gharama
Anajitoa yani vitu vya gharama, sijui unanielewa kama unavyojua ni vitu vya kiume vina gharama kuliko hata vitu vya kike. Ushanielewa? Alikuwa kweli anajitoa. Yaani unakuta labda mtu unampima, nunulie t-shirt ile nimeipenda. Kweli anakupa hela mwenyewe kanunua. Sijui unaelewa? Alafu ukiangalia mwanaume, yani mwanaume kawaida hivi hawezi kwa kweli. Yeye hajavaa kununulia ile nguo kweli? Au yeye hajawahi kuvaa nguo 30,000 kununulia nguo 30,000 kweli?
walikuwa wabaili,
Hainakuwa yani wanakuwa baili. Sijui unanielewa? Sababu wanakuwa baili, si ndio? Sasa mimi mume wangu kusema kweli hakuwahi kuwa mbaili kwangu, na alivyonitongoza kweli na vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya, mtu kidogo mtu anakuwa na moyo wa kusema huyu mbona ipo hivi tofauti na mtu fulani au tofauti mbona na wanaume fulani. Kwa hiyo mwenyewe nikawa najikuta kidogo kidogo naanza kumpokea kwenye moyo wangu. Kwa hiyo ikaenda ikaenda mpaka nikaja kumpokea mazima.
ukazama kwa sababu mpaka unakutana naye ulishawahi kukutana na mwanaume yoyote?
Hapana, yani hakuna mwanaume aliyofanikiwa kwa kweli. Hakuna mwanaume aliyofanikiwa kuwa na mimi.
Lakini walikuwa wanakutongoza tongoza,
Yes, kutongoza kawaida, yani kutongoza kawaida. Yes, lakini hakuna aliyofanikiwa.
kuna aliwahi kupita kabla ya Abasi?
Hakuna. Kama yupo ajitaje.
Sasa siku ya kwanza unakutana sasa na Abasi ile rasmi sasa, ilikuwaje kwanza? Hebu nataka niufahamu hiyo siku ilikuwa vipi, angalau kwa uchache kidogo.
Ilikuwa shangwe. Ilikuwa shangwe tu.
Na ndio ilikuwa mara ya kwanza
Na ndio ilikuwa mara ya kwanza. Yaani ni unaona mtu yani kuna mtu kuna kipindi unahisi raha yani mpaka unahisi duniani yani duniani upo peke yako hamna shida hamna nini. Ndio hiyo siku ambayo mimi nilikutana na huyo. Kwa hiyo ilikuwa shangwe na sikuamini nilichokutana nacho. Ushanielewa? Yes, basi tangu siku hiyo mimi ndio moyo wangu nikaubwaga mazima.
yani ile mwanzo ulikuwa kwa mguu nje mguu ndani,
Yes, nikaubwaga mazima, nikasema huyu ndio atakuwa mume wangu. Japokuwa na mambo haya yote, Mwenyezi Mungu yupo atatubadilisha na maisha mengine yataendelea. Ukiangalia dunia yetu ya sasa hivi maradhi yapo mengi na anayeumwa umjui kwa macho. Yaani anayeumwa huwezi kumjua kwa macho. Kwa hiyo mtu unapopata mtu mmoja ambaye anakustandia mazingira yako inabidi umng'ang'anie huyo huyo. Sababu unaweza kumwacha yule ukaenda kwa mwingine ukakutana na kubwa kuliko yale la kufanana. Kwa hiyo mwenyewe nikaona sio mbaya. Nibaki na huyu huyu ambaye nilopewa na Mungu. Kidogo dogo Mwenyezi Mungu atatubadilisha, atatufanyia wepesi. Inshallah, na sasa hivi naona kweli mabadiliko ya Mwenyezi Mungu yapo.
haikukuogopesha kutokana na zile story kwamba siku ya kwanza ukifanya utaumia sijui nini nini, hizo story wewe ulikuwa uzijui
Nilikuwa nazisikia na naziogopa. Nilikuwa naogopa kabisa, nilikuwa naogopa kufanya kitu hicho hatari. Yaani kwanza hiyo siku ya kwanza yenyewe nilihisi kufa.
au ulikula umekuwa ushakula vitu vyako,
Vitu kula lazima. Nilikuwa nishakula vitu vyangu, vitu kula lazima.
ulijiandaa siku hiyo zako na leo
Yes, nilijiandaa kwa kweli. Yaani kwa sababu kweli niko mguu nje mguu ndani. Ila hiyo siku nikasema sitapokuwa na hiyo, yani liwalo na liwe. Si nimependa, acha nipende tu. Kweli nakumbuka tumeishia kitanda. Yes, mambo yameenda kama yalivyoenda.
hata wewe mwenyewe haukutaka, au ilikuwa ulitaka kujaribu kwamba huyu mtu kweli shughuli anaiweza?
Hapana. Yaani kwa shughuli nikopo sijajua, maana hata sijawahi kukutana na shughuli. Sijui unanielewa? Mimi nikopo nimesema leo, leo ndo leo, asemaye kesho ni muongo. Yes. Kwa hiyo sikusema eti kama eti sijui naenda kumtega kama eti kweli anafanya kazi au vipi, hapana. Mimi nikopo nimeenda.
Kwa nishasema kwamba liwalo na liwe nitalo.
Yani hiyo mlipanga kabisa bwana, kesho tunakutana.
Yes. Aliniambia bwana kesho inabidi uje kulala huku huku nyumbani, kwa sababu mimi nilikuwa naenda kwao nashinda, ikifika mida mida naondoka zangu nyumbani. Nashinda, ikifika mida mida naondoka. Siku ananiambia bwana kesho inabidi ulale hapa hapa. Na mimi nishampenda, sikuweza kukataa. Inabidi kesho nifanyaje? Nilale. Kwa sababu mimi niko na chumba changu. Sijui unanielewa, hamna mtu akunipangia au vipi, niko na chumba changu mwenyewe.
Mzee kama alivyopangiwa kama
Mzee mimi ananipangia, ila mzee wangu tu kikubwa anataka mimi nijue kama mzima au vipi. Kweli nikafunga chumba changu kule nikaenda kwa mpenzi wangu. Yes.
siku ya kwanza sasa penzini hiyo na bwana Abasi, experience yake ilikuwaje?
Ndio hiyo. Kafunga. Kwanza nilikuwa natetemeka kama ni mtu ambaye alipigwa shoti. Mpaka yeye mwenyewe akawa sasa anakosa confidence. Lakini mwanaume mwanaume tu, mwanamke mwanamke, akamwisho ndio hivyo.
Ikatokea ndio ikatokea, ukanogewa.
Ndio nikanogewa.
Hata nyumbani hutaki kurudi.
Dakika ya mwisho pale nyumbani pale, kwa sababu mimi mzee wangu alikuwa ananilipia kodi miezi sita sita. Babangu mimi akaja akazisikia zile habari kwamba 1 2 3, afu mtu wenyewe namjua. Mimi nikamwambia ndio kweli baba, ambacho ulichokisikia wewe ni cha kweli. Kwani mimi mwanao navaa nguo za kiume, nacheza mpira wa kiume au mambo yangu yote ambayo nayajua. Kwani mimi umenizaa mwanamke au umenizaa mtoto wa kiume? Jibu linakuja kwamba mimi nimezaliwa mtoto wa kike, isipokuwa mambo yangu ndio mambo ya kiume. Nikamwambia hata baba yule ambaye unamuona yule ni mwanaume, isipokuwa tu ndio tabia zake za kike. Yaani nimeongea na baba kiutu uzima mpaka babangu hiyo siku akashangaa, akasema wewe mtoto wewe, kimoyomoyo nahisi.
Yaani uliweka chini mzee
Nimemweka chini mzee wangu kwa sababu yeye kashaambiwa. Kwa sababu mimi kipindi kumbe naenda kushinda kule juu kwa mume wangu, baba anaenda kule nyumbani. Kila akienda kule mimi anikuti nyumbani, mlango umefungwa. Kila akienda anikuti. Kuuliza majirani ndo akamwambia mwanao sasa hivi anashinda CCM. Ushanielewa eh?
wambea,
Wambea mwanao sasa hivi anashinda CCM kule kwa kina basi. Sasa mimi ndio siku babangu anipigia simu na maongezi na wewe nyumbani. Kweli inabidi mimi niende nyumbani. Ndio naenda kule ndo babangu anaanza kuniambia, mbona kila nikija nyumbani sikukuti? Na naambiwa kwamba unashinda CCM kwa kina basi hivi na hivi. Unanielewa? Mimi kweli nikamweka chini mzee, nikaongea naye, nikamuelekeza mwenyewe katulia, kapoa. Sijui ushanielewa?
ukampa ile yani ile black and white, yani hukumficha.
Yes, nikamwambia kweli baba, nikamwambia mimi kama mimi mtoto wa kike basi inabidi mimi na mwanaume. Alafu hata yule ambayo yule mtoto wa kiume tabia zake ni za kike, anavaa mavazi ya kike, lakini yule ni mtoto wa kiume. Na mimi ndio siku moja sisi tutabadilika mzee wangu. Au wewe mwenyewe unapenda mimi niishi hivi kama tomboy? Ushanielewa mzee? Jibu hana, kanyamaza. Ushanielewa? Kwa nikapiga piga na story pale, nikamwambia sasa msikize babangu, nikwambie. Mimi pale kodi ikiisha, mimi nataka nirudishe vitu nyumbani. Mimi sitaki tena uendelee kufanyaje kunilipia kodi. Mimi nitaenda kukaa na huyo basi. Ushanielewa? Babangu mimi alikuwa hataki. Unaenda kukaa na basi, unataka ukahangaike wewe, ukaishi maisha ya kuteseka sijui na nini. Nikamwambia baba mimi sifanyaje? Siteseki, na mimi sasa hivi nishakuwa mkubwa. Ndio mpaka kesho babangu ananichukulia mimi kama vile mtoto mdogo. Ushanielewa?
Au baba alikuwa bado hana imani vizuri na Abasi,
Yes, yani hicho pia ni kinachangia kwa sababu yani ya basi hamna mtu asomjua. Sijui ushanielewa, hamna mtu asomjua. Alikadhalika zile tabia zake, hata mzazi yeyote lazima kwanza usite kwanza.
awe na wasiwasi, awe na doubt
Uwe na wasiwasi kwanza. Yes. Kweli ile nakumbuka ile kodi ilivyoisha, nakumbuka kama mwezi wa 8 hivi. Kodi yangu mimi ikaisha pale, itabidi nikachukua vitu nikaregesha nyumbani mwezi wa 8. Ushanielewa? Kweli niregesha vitu nyumbani, nikawa nimwambia mzee bwana mimi sasa hivi nakaa huku, ushaona? Mzee wangu mimi kwa simsumbui tena, ila siku tu nikikwama nampigia tu simu naambia bwana 1 2 3 baba hivi na hivi. Lakini hapo mimi bado navaa nguo za kiume, japokuwa ndio na babangu nishamwambia kama mimi naishi na basi na mwanaume wangu, lakini hapo mimi navaa nguo za kiume. Yani bado ngopo sijakuwa na ile akili bado kama mimi ni mtoto wa kike, inabidi nibadilike nivae nguo za kike, nikopo sina bado akili hiyo. Mimi naishi naye mpaka nikahamia pale kwao pale, nikawa navaa nguo zangu za kiume kama kawaida. Ushanielewa? Dakika ya mwisho ndo tukaja kuna huku pale kwao maneno maneno yakaanza, unajua tena nyumba za familia hizi hatari. Wajomba zake wakaanza maneno maneno hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi na mume wangu tukawa tumeshauriana. Alikadhalika ukiangalia vishawishi pia vinachangia mtu kubadilika. Pale tupahame pale. Hapo tushaishi sana mpaka nakwambia hivyo. Yaani hapo tunaishi tu kama wapenzi. Hatujaoana, hatujafanyaje.
hapo wazo, lakini la kuoana lipo.
Hapo wazo bado, hata wazo bado tuko hatuna kwa kweli, useme uongo. Hapo wazo bado la kuoana bado tuko hatuna hapo. Kwa hiyo tuka tumeishi, tumeishi, tumeishi ndo tukaja tukahamia Kinyerezi.
Ndio tukahamia Kinyerezi, tukakaa, tumekaa hapo. Mimi baba yangu anajua ndio mimi naishi na Abasi, lakini baba yangu mwenyewe anajua mimi sijabadilika na wala Abasi hajafanya hajabadilika, ambaye ni mume wangu sasa hivi. Yes, kwa hiyo tumekaa Kinyerezi, dakika ya mwisho huku tunaambiana kwamba tubadilike hivi na hivi, tunamwomba Mwenyezi Mungu sana.
Nyinyi wenyewe ndo mkopo mnasihiana, yani mnapeana wenyewe mawaidha.
Yes. Yes. Ushaona? Tunamuomba sana Mwenyezi Mungu hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anafanyaje? Ndo anajua. Kwa hiyo tumekaa dakika mwisho sasa ndo ngoma hiyo. Shughuli ya ngoma hiyo. Ushanielewa? I mean kama mwezi wa 9 hivi. Kama mwezi wa 9 hivi. Inabidi ndio iwe ngoma. Sasa ngoma inachezwaje? Inabidi ngoma nirudi zangu kwanza nyumbani kwa familia, yani kwa wazazi. Ushanielewa? Ili mradi ndo wapange, kwa sababu mume wangu pekee yake asingeweza. Inabidi kwanza ashirikishe familia yangu mimi, wazazi wangu mimi, alafu ndo mambo mengine afanyaje? Yaendelee. Kweli mimi ile ngoma inavyokuja inabidi kwanza msichana inabidi kwanza ukae ndani hata miezi 3, yani kuanzia miezi 3 kuendelea. Kweli mimi nikarudi zangu nyumbani pale, nikawa nimetulia zangu ndani kwa ajili ya ngoma. Mimi babangu haamini, yani sio baba yangu, yani familia yangu haiamini, yani ndugu zangu wote walikuwa hawaamini. Kweli mtoto umeamua kubadilika, umeamua yani uko na dela kama hivi. Umeamua kubadilika wewe mtoto, ndugu zangu mimi wanakuja pale wanalia, hawaamini kwa kilichotokea. Ushanielewa? Huyo mwanaume uliompata sijui na nini umwache. Kwa sababu kuna baadhi ya ndugu zangu walikuwa wanamjua mume wangu na wengine hawamjui. Lakini vitu ambavyo alikuwa anafanya alijitolea sana kwangu, kusema ule kweli. Akajitolea sana. Kweli ngoma pale imekuja imepangwa na ndugu zangu tena kwa kitu kimoja. Ushanielewa?
Watoto sasa wana furaha sasa.
Ehe, wanafurahi kwamba oh, anabadilika na kidogo anabadilika, kwa sababu hata ile dela hajawahi kuniona mimi navaa dela wala sketi, zaidi tu sketi ya shule.
Hawaamini macho yao.
Nje na hapo nilikuwa sina nguo ya kike hata moja. Kwa hiyo ndugu zangu kidogo wakawa wanafurahi, wakawa na amani, wanaona kwamba hili jambo la heri. Huku na mume wangu kidogo hapo naye kashaanza kubadilika kwamba yale mavazi ya kike ameshaachana nao. Sijui unanielewa? Ila mtu mwenyewe anavyokutizama kwa mtizamo. Ila mambo ya kike tayari kashaachana nayo, mimi mpaka ananicheza ngoma, tuseme anacheza ngoma, avae nguo za kike. Ushanielewa? Kweli ile ngoma nikaja imepita kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ushanielewa? Babangu sasa akawa anajua rasmi mimi nakaa na huyu. Kweli akapata uhakika kwa sababu ile nguo tu nilovaa mimi ni 450,000. 450,000 nguo nilovaa mimi ile pale ya ngoma ile.
Ile ya kwenye ngoma. Bwana.
Ni 450,000 hiyo nguo. Babu harusi mwenyewe nguo yake kavaa 250,000. Yaani 250,000. Hapo tuseme ni 700,000 nguo mbili. Bado hapo hujalipa ukumbi, bado hujalipa nini, bado yani vitu kibao tu. Ila kusema ukweli amejitoa mume wangu, yani amejitoa, yani mpaka ngoma imetimia ngoma kweli, mpaka mimi napewa maana na kwa mwanamke. Amejitoa sana kwa upande wangu.
Sasa watu wanazungumza vitu vingi sana mitandaoni, wengine wanasema bwana wewe bwana itakuwa bado nini, wewe ndo unakaza, lakini mume wako bado haja, kuna namna ambavyo hajakaza hivi na hivi. Unawaambia nini hao watu ambao wana comment design hizo?
Yaani kwa kweli ngoja tu niwaambie kitu kimoja. Yaani vyovyote utakavyoona wao wa nini? Waseme. Kwa sababu yani mtoto wa kike mtoto wa kike. Yaani mtoto wa kike huwezi kwa yusha nielewa, mtoto wa kike mtoto wa kike. Huwezi kuwa mtoto wa kike. Kwa mimi sijali maneno yao wanavyosema kwamba mimi namkaza huyu, wameniweka. Kwa mimi maneno yao yani hayanijalishi. Sababu mimi nasema hamna mkate mgumu mbele ya chai. Yaani mwanaume ni mwanaume. Mimi unanielewa? Hata kusema labda mimi natumia vidole sijui sio kweli. Yaani hicho kitu hakipo. Alafu mume wangu mimi namheshimu kama mume wangu, yaani namheshimu kama babangu mzazi. Yaani kutoka baba yangu anafuata yeye. Ushanielewa? Kwa maneno ya watu binadamu hawaliziki, yaani waja hawaliziki. Tungekuwa tunaendelea kuishi vile vile wangeongea. Tumeamua kubadilika pia wanaongea. Kwani binadamu kumridhisha binadamu mwenzio huwezi. Na wala binadamu binadamu mwenzio huwezi. Unanielewa? Kama hiyo ndoa ya juzi. Kila mtu yupo ambapo anapoongea. Yaani naamini kabisa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi billahi. Laiti hii ndoa Mwenyezi Mungu angekuwa hajaipanga au hajapenda iwepo, basi lingetokea balaa lolote kwenye harusi yetu.
Vitu vilienda shwari kabisa.
Ilienda shwari. Yaani laiti Mwenyezi Mungu angekuwa hajataka kile kitu kipite au hajataka ile ndoa ipite, basi lingetukuta baya lolote ndani ya ndoa yetu. Lakini wallahi billahi watallahi wa haqi lillahi, ile ndoa imeenda kama ilivyopangwa. Hamna mtu alorusha jiwe, hakuna mtu alorusha nini, hakuna mtu alofanya kitu gani chochote cha ajabu. Inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua, yani anajua na anaona. Unanielewa?
Amebariki. Lakini Mwenyezi Mungu angekuwa hajabariki, basi ile ndoa, yani changamoto yoyote ingetokea. Ushanielewa? Changamoto yoyote ingetokea, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, ndoa imeenda salama, imeisha salama. Basi Mwenyezi Mungu mwenyewe kapitisha.
Sawa sawa.
Yes.
Mimi nafikiri wewe na mume wako mmekuwa mabalozi wazuri sana kwa jamii na kwa watu wengi ambao wanawatazama, kwa sababu sio kitu rahisi. Watu wengi ambao wako katika namna hiyo inakuwaga ni ngumu sana kubadilika na kuingia katika hatua kubwa kama hiyo ya ndoa. Unajua ndoa ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo mimi ni kushukuru, lakini pia ni kuzidi kukutia moyo kwa yale ambayo umeyafanya. Na una lipi la kuzungumza labda kwa jamii na watu ambao wa design kama ya kwako, alafu hawataki kubadilika au wanatamani lakini wanashindwa?
Yaani kwamba nawaambia hivi kwamba mtu ukitaka kufanya lako usiangalie binadamu atasema nini ama binadamu atakuchukuliaje. Kwa sababu binadamu ni kiumbe asolizika, yani kiumbe mzito binadamu. Kama mtu umeamua kufanya lako, basi fanya lako, usimwangalie mtu yoyote, muangalie Mwenyezi Mungu tu atakuchukuliaje. Na pia haya maisha ni tunapita tu. Alafu maisha sasa hivi yamekuwa mafupi. Mfano wewe tomboy au mfano wewe shoga, umeanguka hapo chini, umekufa, kwa Mwenyezi Mungu unaenda kusema nini? Huna la kusema. Kwa hiyo ni vizuri mtu yani ukajitambua, kwa sababu mtu mpaka unafanya mambo hayo yote ni kutokuwa tayari na kuto kujitambua. Kwa hiyo mtu ukijitambua na mtu kuwa tayari, kila kitu kinawezekana. Kubadilika alazimishwi mtu, sijui badilika sijui nini. Hapana, ni wewe mwenyewe tu tayari yako na kuacha mambo yako mengi na kujitambua. Ushanielewa? Kwa sababu kama mimi sijashikiwa fimbo na mtu, sijalazimishwa na mtu, sijui vaa dera, sijui nini, sijalazimishwa na mtu. Mimi mwenyewe tu nimekuwa tayari na nimejitambua. Kwa sababu mambo yani mwanzo nilikuwa sijajitambua bado, nilikuwa sijui wanawake ni nini, yani nilikuwa sipo, yani sipo tayari. Lakini mimi sasa hivi nimekuwa tayari na nimejitambua. Unaona mambo yangu tu na mambo ya Mwenyezi Mungu, mambo yangu yanaenda tu salama na yaende. Kwa mtu kama umeamua kubadilika, au mtu umeamua kufanya kitu fulani, wewe fanya, usiangalie binadamu. Kwa sababu binadamu ukifanya kitu kibaya watakusema, ukifanya kitu kizuri watakusema, ukifanya jema watakusema, ukifanya hivyo yani. Sijui ushanielewa. Kwa mtu kama umeamua kubadilika kweli, muombe Mwenyezi Mungu kwanza. Mwenyezi Mungu naomba unibadilishe. Mwenyezi Mungu naomba unipitishe njia iliyo kwa sahihi. Wewe mwenyewe tu majibu yako utayaona kwa Mwenyezi Mungu. Ila kiukweli binadamu kwamba kiumbe mzito, yani kiumbe asiolizika. Ushanielewa? Kwa mtu umeamua kubadilika, fanya lako, fanya unaloona wewe sahihi. Upande wa pili ukiangalia binadamu ana msaada gani na wewe? Hata watu ambao labda umeposti wana comment ujinga, jiulize ana faida gani na wewe? Kashai kununulia nguo, kashai kukupa hela ya kula, kashai kukupa hela ya maji, hajawahi. Basi hapo ndo unapokuja kusema kwamba nafanya yangu, sijali ya mtu. Ushanielewa? Mimi nimeamua kubadilika na naomba Mwenyezi Mungu aendelee kunibadilisha mimi pamoja na mume wangu, tuzidi kubadilika, atupitishe kwenye njia ambayo iliyonyooka na tusirudie tena yale yote ambayo tuliwafanya. Kwa hiyo kama yeye tomboy mwenzangu, kama unacheza mpira au vipi, wewe cheza mpira wako, lakini unabidi utambue thamani yako. Na wewe kaka ambaye ni shoga, fanya mambo yako, lakini ujue kwamba wewe ni mwanaume, ni mume wa baadaye, ni baba wa baadaye, inabidi kwamba uzae wewe mwenyewe, yani uwe na familia yako. Kwa hiyo maisha tunapita tu, yani maisha tunapita. Kwa hiyo katika kupita kwetu inabidi tupite vizuri, tusipite vibaya. Kwa sababu hamna mtu ambaye anajua kesho yake ipo vipi. Hata mimi sikujua kwamba kesho yangu itakuja kuwa hivi, hapana. Mimi kwa najua tu nitaendelea kuwa msichana ovyo ovyo ovyo. Lakini tu kumwomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ameniona kweli nina nia ya kubadilika. Namshukuru Mungu, alhamdulillah, nimebadilika na azidi kuniongoza katika njia iliyonyooka.
Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako na hongera.
Asante sana.